Sasa kwa kuanzia hapo ni vizuri nianze kusema kila mmoja hapa tukajiulize ni nini maana ya afya ya akili. Tunasikia afya ya figo, tunasikia afya ya moyo, tunasikia afya kwa upande wa malaria, UTI, na ukija kuangalia watu wengi tunaamini tukimwona chizi au kichaa yuko mtaani, wengi tunaamini aidha amerogwa au ana laana, ndio huwa tunaamini hivyo, si ndivyo? Lakini tunajitoa ufahamu wa kuelewa kuwa mtu mpaka anapata tatizo la afya ya akili, anapata ugonjwa wa afya ya akili, maana yake tayari kuna organ ambayo inaitwa brain, ambayo brain ikishavurugika, mwisho wa siku afya ya akili inatetereka. Na sasa hivi huu ugonjwa umewekwa kwenye makundi ya magonjwa yasiyoambukizwa kwa maana ya non-communicable disease. Bwana Yesu asifiwe. Sasa afya ya akili ni nini? Afya ya akili ni ustawi mzuri anaokuwa nao mwanadamu wa kiemko, kifikra na tabia katika mfumo wake wa maisha ya kila siku. Tukiona umeamka asubuhi ukawa na ustawi wa fikra, hisia, kimatendo, uko salama, tunajua afya ya akili huyu ipo sawa. Mfano, tukiona mtu ameamka asubuhi saa 12, saa 11, anajiandaa na siku hiyo husika, anajiandaa kwenda kazini, anajiandaa kwenda shule kwa mwanafunzi, anafuata ratiba zake za kila siku, tunasema huyu yupo sahihi. Na mwisho wa siku anaenda kazini, analeta riziki. Mwisho wa siku anaenda shuleni, anasoma na anarudi nyumbani kama kawaida, na anafuata ratiba za kila siku. Lakini tukiona mtu badala ya kuamka asubuhi, kwa maana sasa nini maana ya shida ya afya ya akili au magonjwa ya afya ya akili? Tayari moja kwa moja ni pale mtu anakuwa hayuko sawa kiustawi kwenye upande wa fikra, hisia na matendo. Kwa mfano sisi tunaweza kuwa tumekaa hapa, hichi ni kipindi cha kusikia elimu ya afya ya akili, yeye anatuchezea mziki. Tumekaa naye hapa, tuko kwenye kipindi cha kusikiliza, yeye anakuwa yuko kimya na anakuwa mkali kupitiliza. Tunasema huyu hayuko sawa. Lakini mtu ameamka asubuhi, badala ya kuamka saa 12, yeye anaamka saa 4, saa 5, bado yuko kitandani. Maana yake hiyo sio hali ya kawaida, ni shida ya afya ya akili. Sasa ukiwa na afya ya akili iko njema, iko vizuri, mipango yako yote itaenda vizuri. Tunakumbuka Mheshimiwa Mbunge alitoka kusema kila kitu ni nini? Ni akili. Akili ikivurugika tayari kila kitu kime. Baadhi ya tafiti zilizofanywa na WHO kwa maana ya shirika la afya duniani wanasema takribani wa Afrika milioni 116 tumeathirika na ugonjwa wa afya ya akili. Takribani watu milioni 116 tumeathirika wa Afrika, lakini kwa bara la Afrika wameathirika na ugonjwa wa afya ya akili. Lakini wenzetu wa Kenya 2022 walifanya research, walifanya tafiti kuwa kila palipo na watu wanne hapa, tuko zaidi ya watu wanne, si ndivyo? Huu watu wetu tuko kanisani. Kwa hiyo kila palipo na watu wanne, mmoja wapo ana matatizo ya afya ya akili. Sasa jiulize, tuko wangapi huko? Afu jiulize yule aliyoko pembeni, ukimwangalia jiulize ni wewe au ni huyo aliyoko pembeni? Kwa sababu kuna mwingine tuko naye hapa hayuko na sisi. Kuna mwingine yuko hapa anasumbuliwa na mahusiano kwa maana ya mapenzi. Kuna mwingine yuko hapa anasumbuliwa na madeni. Kuna mwingine yuko hapa anasumbuliwa na magonjwa sugu. Yote yanaenda kuvuruga kwenye afya yake ya akili. Hata ule utimamu, utulivu hauwezi kuviona. Huu ni ugonjwa wa wasiwasi. Huu ni ugonjwa wa wasiwasi. Kuna watu tuko humu tumejawa na wasiwasi. Akiwa kazini wasiwasi, ukiwa kwenye ibada yako wasiwasi. Huo ugonjwa unawatesa wengi, Na ni tatizo la afya ya akili. Lakini hilo tatizo la wasiwasi na lenyewe pia limegawanyika, lina vipengele vyake vingi ndani yake huko. Utakuta kuna watu wana wasiwasi, tatizo la hofu ya kujirudia rudia kutenda, kufikiri na kutenda, kitaalamu tunaita obsessive compulsive disorder. Kwa maana mtu anakuwa na shida ya kufikiri anatenda, ya kufikiri anatenda. Watu wa namna hiyo, kwa wakina mama, wakina dada wameathirika zaidi kuliko wanaume. Mdada au mama akiwa anajiandaa kuja kanisani ama kwenda kwenye sherehe, atapaka makeup hii, anafuta, anapaka tena awamu nyingine, anafuta, anasema hivi ndio mimi. Ana wasiwasi ya kutaka kuonekana mbele za jamii, ana wasiwasi watu kanisani watanionaje. Kwa hiyo anafuta makeup karibia mara tatu. Ile ni shida ya afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakina baba tuna tatizo, tunaenda kutoa pesa kwenye ATM. Umesha komandi pale shilingi 50,000. Unatoa 50,000, unatembea kama mita 10 pale, unahesabu, unatembea tena unahesabu. Ule ni ugonjwa wa afya ya akili. Umelala usiku, umefunga mlango. Usiku umelala, huamini, una wasiwasi, huu mlango umefungwa kweli? Unaamka unaangalia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wasiwasi, shida ya afya ya akili. Sasa kwenye wasiwasi kuna magonjwa tena, ndani ya wasiwasi kuna changamoto nyingi sana. Lakini kwenye wasiwasi hii kuna ugonjwa wa kukaa kimya. Ni mtu ameshajeruhika kwenye mahusiano, ni mtu ashajeruhika. Jamani, umaskini pia unatesa. Ana umaskini, hana uhakika wa kula chakula, hana uhakika wa kuwa na shilingi hata shilingi 1000 mfukoni. Mwisho wa siku anapelekea sasa kuwa tayari dunia sio yake, yeye bora afe tu. Kwa anakuwa na ugonjwa wa kukaa kimya. Kanisani akakaa nyuma peke yake kule, akajitenga, akawa na hiyo social phobia. Tunaita social phobia, maana yake unaogopa umati wa watu. Ile ni shida ya afya ya akili. Jiulize na muulize jirani yako, ukijitenga, hiyo ni shida ya afya ya akili. Muulize jirani yako. Sasa kama uko mbali, maana yake sogea karibu ili afya yako ya akili iwe sasa. Hapa pia kwenye wasiwasi kuna ugonjwa mmoja wa kujikojolea, kitaalamu tunaita enuresis. Jamani, mimi napata kesi na kitu ambacho nasema ni kuna bahati, mchungaji anabaki kuniita kesi za namna hii, mimi naziona kabisa ni true. Wahanga wakubwa ni vijana kuanzia miaka 11 mpaka 15, 16, na wengi hao ni kundi ambao wako shuleni. Kundi kubwa ni ambao wako shuleni. Anakuwa na shida ya mlipuko, msongomoto, anakuwa na hasira muda wote, kazini hasira, kanisani hasira. Yaani unaweza kwenda kazini hivi watu wanashuhudia vitu vibaya, mwisho wa siku anapata ugonjwa wa kiwewe, kwa maana ya kuwa akienda eneo lile la tukio tayari ukichaa unaanza. Akishuhudia ajali, kama tatizo lake ashawahi kupata ajali, ya tuseme ya gari, hawezi kupanda gari, anakwambia siwezi kabisa, kwa sababu tayari ana maumivu ya akili, ashajeruhika. Kwenye mahusiano, mtu hawezi kuanzisha mahusiano mapya kwa sababu ashapigwa tukio. Jamani, semeni kupigwa tukio. Wakina dada, kupigwa tukio. Tena zito. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujawahi kupigwa tukio, endelea kumwomba Mungu na sali sana. Mwisho wa siku anaingia kwenye ugonjwa wa msongo wa mawazo, anapata shida ya afya ya akili. Lakini pia changamoto ambayo niliona na kesi nyingi nazozipata za kupigwa matukio ni wakina mama. Wakina mama unapenda, eh? Unampenda sana. Unampenda, eh? Sasa wewe unayempenda mume wako, wewe unayempenda mchumba wako, pole sana, unajipendekeza. Unayependa mchumba wako, unayempenda mume wako, unajipendekeza. Mwanaume hapendwi. Ukimpenda mwanaume amejipendekeza.
Kabisa. Na mimi hata hilo mke wangu anajua, na bahati nzuri hiyo elimu ashaielewa. Mnaenda kinyume na Biblia. Biblia inasemaje? Eh? Tii na kuheshimu. Alafu mwanaume sasa ndio anatakiwa akupende na aweweseke juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Utaweweseka na yani, kwanza ukipendwa, akikupenda mwanaume au mchumba lazima afate utaratibu wote wa kikanisa, lazima atakujali, lazima atakulinda. Hisia. Hapo ugonjwa wa hisia imegawanyika katika makundi makuu mawili. Unajikuta mtu asubuhi ana furaha, jioni amenuna, anacheka, wakati mwingine analia. Afu ukimwambia unalia nini, hakwambii, hana cha kukwambia. Unacheka nini, hakwambii. Unacheka nini? Hujachekeshwa, unacheka. Ile ni shida ya afya ya akili. Sasa kuna ugonjwa kwenye ugonjwa wa hisia umegawanyika katika makundi mawili. Ugonjwa wa sonona. Sonona ni ugonjwa ambao kwa maana unaitwa depression. Ni ugonjwa ambao mtu akiupata anakuwa mpweke, hapati usingizi.